Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile, na lengo letu hasa ni kuhakikisha kuwa unapata elimu sahihi ya nyota yako ili uweze kugundua na kuweza kuyafikia mafanikio yako. Kama leo ni mara ya kwanza unakutana na makala zetu kupitia chaneli hii, nikukumbushe kusubscribe chaneli yetu na usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini. Hii itakufanya wewe kuwa miongoni mwa wadau wetu ambao kila tunapoweka somo letu jipya basi watapewa taarifa na kuwa watu wa kwanza kufikiwa na masomo yetu. Tukienda moja kwa moja kwenye somo letu la leo, tutazungumzia umuhimu wa pete yenye kito sahihi kwenye nyota yako. Leo ningependa niwakumbushe tena juu ya umuhimu wa pete kwenye nyota yako. Uvaaji wa pete za madini mbalimbali kama dhahabu, silva, shaba na chuma ni muhimu sana kwenye ustawi wa nyota yako. Madini hayo yakiambatanishwa na kito kwa hesabu na vipimo sahihi vya nyota yako, basi huwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Pete hizi hazikuanza kuvaliwa miaka hii. Watawala na jamii mbalimbali za zamani waliishi kwa kuzingatia kanuni za nyota, kwa kuvaa pete zinazoendana na wao, kwa kuoa au kuolewa na wanaoendana nao, na hata kusafiri ilipaswa kuzingatia mfumo wa nyota yako kama uko sawa kusafiri. Pete maalum za nyota huvaliwa katika kidole cha sayari husika kwa nyota yako ili kuleta muunganiko katika maumbile na kuleta matokeo chanya yenye faida zaidi. Je, unayajua mawe yako ya bahati kulingana na nyota yako na yana faida gani? Ungana nami mpaka mwisho kabisa na usiache japo nukta ya somo la leo ikupite ili uweze kuijua pete yako sahihi inatakiwa kuwa na kito gani. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Nyota ya punda wanaweza kutumia aina 9 tofauti tofauti ya mawe kwenye pete yao. Unaweza kuchagua jiwe moja la kito ambalo unaona ni sahihi na linakufaa kwa mahitaji yako, au unaruhusiwa pia kwenye pete yako ukaweka mawe ya kito zaidi ya moja. Kwa maana unaweza ukachagua mawe yako matatu ambayo yanafaa kuyatumia na yote yakakusaidia ikiwa yatafanywa kwenye vipimo vilivyo sahihi. Watu wenye nyota ya punda wanafaa kutumia jiwe la aventurine. Jiwe la aventurine likiambatana na madini ya dhahabu, pete hii inafahamika kama mponyaji wa roho na moyo. Mara nyingi linafahamika kwa kuleta usawa katika nguvu za kiume na za kike, kuongeza ubunifu, uongozi na furaha. Pia linasaidia katika kufikia maamuzi yaliyo sahihi. Pete yenye jiwe hili mara nyingi ina uwezo wa kumfunika mvaaji katika blanketi la mapenzi. Linaleta kinga na kusaidia katika uponyaji wa magonjwa ya moyo, mapafu na mfumo wa adrenaline. Jiwe la pili ambalo watu wenye nyota ya punda wanaweza kulitumia ni jiwe la Bloodstone. Jiwe hili ni jiwe linaloleta nia na uwezo wa kufanikiwa. Jiwe hili lina nguvu ya mfano wa fimbo ya chuma na pia lina uwezo wa kuondoa ugumu wowote katika njia ya kutaka kufanikiwa kwako. Jiwe la Bloodstone linaleta uaminifu na heshima katika uhusiano. Jiwe hili linayo nguvu ya kurudisha tena penzi lako lililopotea, kufufua madoa na vidonda vya penzi, lakini pia jiwe hili linampelekea mtumiaji katika maisha mazuri ya kimahusiano. Hili ni jiwe la mvuto ambalo linafaa kuvaliwa na mtu mwenye nyota ya punda ambaye ana nguvu ya kijamii kama msanii, kiongozi, mwanasiasa na kadhalika. Lakini pia jiwe hili linasaidia kutibu matatizo ya damu, mapafu, macho na moyo. Jiwe la tatu ambalo linafaa kuvaliwa kwenye pete ya mtu mwenye nyota ya punda ni jiwe la Carnelian. Jiwe hili mara nyingi lina faida kadhaa ambazo ni kama ifuatavyo. Lina malengo thabiti na msukumo, na jiwe hili linaweza kusaidia kuongeza hali ya kujiamini na ujasiri kwa mvaaji. Jiwe hili linahamasisha na lina uwezo wa kuanzisha uwezo binafsi na kuonyesha vipawa vilivyojificha kwa mvaaji. Jiwe hili lina uwezo wa kumlinda mvaaji dhidi ya mambo yote yasiyo mazuri na yenye kuharibu mfumo wa mafanikio yake. Jiwe hili linasaidia kujikinga na kutibu magonjwa kama athma kwa maana ya pumu na shinikizo la damu. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya punda anaweza kulitumia ni jiwe aina ya citrine. Hili linafahamika kwa jina la utani kama jiwe la utajiri. Jiwe hili linafungua na kuunganisha uwezo wa mtumiaji na uwezo wa kupata mafanikio katika alifanyalo, ili kupata utajiri. Jiwe hili ni jiwe la ubunifu, uanzishaji na udhibiti wa mali. Jiwe hili lina uwezo wa kuongeza akili ili uweze kufikiria kwa mapana na marefu. Jambo litakalotakiwa kufanyika ili uweze kufanikiwa ni kuhakikisha unavaa jiwe hili kwenye vipimo sahihi vya pete na madini na kwenye kidole sahihi. Jiwe hili linaweza kudhibiti na kuongoza mawazo ili yawe yanaweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Jiwe hili linasaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini kuweka sawa mfumo wa mwili kwenye upande wa mzunguko wa damu. Jiwe la tano ambalo mtu mwenye nyota ya punda anaweza kulivaa kwenye pete yake ni jiwe la almasi au linafahamika kwa jina la diamond. Jiwe hili kwa jina la utani linafahamika kama mfalme wa mawe yote. Jiwe hili linawakilisha nguvu za kudra, unadhifu na nguvu kamili iliyotimilika. Jiwe hili linatokana na madini ya kaboni ambayo ndiyo chanzo cha maisha ya binadamu na viumbe wote. Jiwe hili linamsaidia mvaaji kujigeuza na kuwa mtu mkamilifu na bora zaidi mbele ya wengine. Jiwe hili linawakilisha alama ya kuaminiwa, kujihusisha kikamilifu kwenye uaminifu na mapenzi ya walimwengu. Mawe ya almasi yamekuwa yakijulikana kuwa ni mawe yenye mvuto wa matamanio kwa wale wanaokutazama. Ni mawe yenye uwezo wa kukuza kipaji na kuleta wingi wa mali. Na ndiyo maana pete yenye kito cha almasi huuzwa kwa bei ya juu na hata wavaaji ni wachache sana. Jiwe hili pia huleta faida ya kusawazisha hali ya ujenzi na uvunjaji wa kemikali mwilini, lakini vile vile kusaidia kwenye kusafisha mwili dhidi ya sumu na kukuongezea uwezo wa macho kuona na kutambua vitu vilivyo dhahiri. Jiwe la sita ambalo mtu mwenye nyota ya punda anaweza kulitumia kwenye pete yake ni jiwe la lapis lazuli au kwa jina lingine linafahamika kama nili nazali. Hili ni jiwe ambalo kazi yake ni kuongeza kipaji na kurahisisha uwezo wa kutambua mambo. Jiwe hili katika tawala zilizopita lilitumiwa sana na Wamisri ambao walilitumia kama kinga na nguzo ya kuongeza utakatifu. Jiwe hili lina uwezo wa kutakasa mwili na akili na kuondoa uchafu wote unaosababishwa na mashetani na mizimu mibaya. Vile vile jiwe hili linakufanya uwe na uhusiano mzuri na watu na unajiongezea nguvu sehemu zako za kinga ya mwili. Jiwe la saba ambalo mtu mwenye nyota ya punda anaweza kulitumia ni jiwe la Mexican Lace Agate. Jiwe hili kazi yake kubwa ni kuamsha nguvu za mwili. Lina uwezo wa kurudisha nguvu za mwili wakati unapojihisi kuwa nguvu ya kufanya baadhi ya mambo imeisha. Jiwe hili linampendeza zaidi mtu mzima ambaye kwenye ujana wake ametumia nguvu nyingi kwenye kupambana mambo mbalimbali, lakini anatamani kupambana zaidi na hali ya utu uzima wake inamchukua. Akivaa jiwe la Mexican Lace Agate humsaidia kurejesha nishati ya nguvu mwilini katika kupambania malengo yake na kuyatimiza. Siri nyingine ya jiwe hili, lina uwezo wa kufichua ukweli wa mambo, yani siri zilizojificha, na lina uwezo wa kumfanya mvaaji aweze kufahamu undani wa maisha na jinsi ya kuyashinda. Linasaidia kutibu magonjwa ya ngozi, moyo, uti wa mgongo na matatizo ya meno. Jiwe la nane ambalo mtu mwenye nyota ya punda anaweza kulitumia ni jiwe la quartz. Jiwe hili linayo faida ya kukuza uwezo wa kutunza kumbukumbu, uwezo wa kuyatimiza malengo, uwezo wa kujirekebisha kwenye mapungufu yako, lakini pia uwezo wa kuhifadhi na kuongeza nguvu za kimwili na kiroho. Jiwe hili linakuza uwezo wa kuhisi jambo kabla halijatokea. Pia lina uwezo wa kumfundisha na kumuongezea maarifa mvaaji kadiri ya uwezo wake. Vile vile linampa mtumiaji uwezo mkubwa wa kutambua mambo mbalimbali. Jiwe la tisa ambalo linafaa kutumika kama kito kwenye pete ya mtu mwenye nyota ya punda ni jiwe aina ya hematite. Jiwe hili linafahamika kwa tafsiri ya jiwe la utawala, kwa maana jiwe hili lina uwezo wa kutawala akili. Jiwe hili lina uwezo wa kumfanya mtu kukumbuka kitu vile vile kilivyo kwa uhakika, na lina uwezo wa kusawazisha na kuleta utulivu wa akili. Jiwe hili linaondoa matatizo au mambo yaliyo kinyume na kuyabadilisha kuyafanya kuwa yenye upendo zaidi. Jiwe hili linaleta mapenzi na uhusiano mzuri na wenye amani. Pia jiwe hili linasaidia kuponya matatizo ya upungufu wa damu na uvimbe katika kichwa. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe, na haya ni mawe ambayo yanafaa kutumika kwenye kito cha pete ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anafaa kulitumia ni jiwe la emerald. Jiwe hili linafahamika pia kwa jina la zumaridi. Jiwe hili lina faida kubwa sana na huleta usalama katika swala zima la mvuto mahusiano na mapenzi. Jiwe hili linamwezesha mvaaji kuingia na kujua siri zilizo ndani kabisa ya moyo. Kwa hivyo, jiwe hili huponya na kuamsha matamanio ya juu kabisa ya mioyo ya wale wanaokuzunguka. Jiwe hili ni la nguvu na lenye uwezo wa kukuwezesha kuona na kuyabashiri mambo yajayo. Jiwe hili linasaidia kuponya ugonjwa wa macho na kigugumizi. Jiwe hili linautuliza moyo na akili na kukufanya kuwa mwenye kujiamini zaidi. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anafaa kulitumia katika pete yake kama kito ni jiwe la Kyanite. Jiwe hili ni daraja kati ya akili na maudhui. Ni kito chenye nguvu ya kukupa ufunuo na mwamko au hamasa ya kufahamu mambo. Jiwe hili linamfanya mvaaji awe katika hali nzuri. Kwa wale wanaopenda kufanya taamuli au meditation, jiwe hili linawarahisishia zaidi zoezi lao. Vile vile jiwe hili linatibu matatizo ya tezi na uvimbe mdogo usiohitaji upasuaji. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Chrysocolla. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la kutibu au jiwe la mama wa ardhi. Jiwe hili asilimia kubwa linaingia kwenye misingi ya tiba na linachangamsha akili. Jiwe hili linapoza hasira na kukupa amani ya ndani ya mwili na nguvu. Jiwe hili linavutia mafanikio na linaleta bahati nzuri. Vile vile jiwe hili linao uwezo wa kuondoa fikra mbaya na kuweka akili yako wazi katika kufanya mambo mbalimbali. Jiwe hili linao uwezo wa kutibu ugonjwa wa sukari, pumu na ugonjwa wa damu unaofahamika kama leukemia. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la diamond au almasi kama tulivyosema hapo awali. Jiwe hili linafahamika kama mfalme wa mawe yote. Jiwe hili linawakilisha nguvu za kutoa kudra, unadhifu na uwezo wa kutimiza majambo kwa mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Kama tulivyozungumza hapo awali, jiwe hili linatokana na carbon ambayo ndiyo chanzo cha maisha ya viumbe wote. Basi jiwe hili linamsaidia mvaaji kujigeuza na kuwa mtu mkamilifu na bora zaidi mbele ya wengine. Jiwe hili ni ishara ya kuaminiwa, ukamilifu na kupendwa zaidi na walimwengu. Jiwe la tano ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la rose quartz. Jiwe hili linafahamika kwa jina la utani kama jiwe la uchangamfu na la mvuto. Linaupa moyo wako uchangamfu wa kupenda vitu vizuri. Linakulinda na kuondoa hasira na hisia mbaya. Lakini vile vile linakusaidia kukusogeza karibu na nguvu yako chanya ya mafanikio. Jiwe la sita ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia kwenye nyota yake ni jiwe la rhodonite. Hili linafahamika kama jiwe la mapenzi na jiwe la undugu. Jiwe hili lina uwezo wa kufanya ujiamini na kujituma zaidi. Jiwe hili mara nyingi linashikilia kichwa, moyo na mwili, na mara nyingi huunganisha viungo hivyo na kuwa vikamilifu. Jiwe hili ni jiwe la kuondoa uvivu. Mara nyingi mvaaji wa jiwe aina ya rhodonite huwa mtu mchangamfu na mchapakazi na kuhakikisha kuwa anatimiza ndoto zake. Jiwe hili linatibu maradhi ya moyo, mapafu, koo na maumivu ya viungo. Jiwe la saba ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia ni jiwe la kunzite. Hili ni jiwe la umoja. Jiwe hili linaunganisha mioyo iliyotengana. Jiwe hili linakuwezesha kuwa na hisia nzuri na bora za mapenzi, uwezo wa kufahamu na kujieleza zaidi. Jiwe hili lina uwezo wa kuusafisha mwili na vile vile linakuwezesha kuzungumza vizuri mbele za watu na kukuongezea uhuru wa ndani ya mwili. Jiwe hili linatibu matatizo ya moyo. Jiwe la nane ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia ni jiwe la selenite. Hili linafahamika kama jiwe mchawi. Jiwe hili lina uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibu. Jiwe hili linasaidia na kusafisha uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kizunguzungu. Vile vile linatibu magonjwa magumu na sugu yasiyotibika. Jiwe la tisa ambalo mtu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kulitumia kwenye pete yake ni jiwe la hematite. Jiwe hili linatawala akili. Jiwe hili linamwezesha mtu kukumbuka kitu vile vile kama kilivyo kwa uhakika. Vile vile lina uwezo wa kusawazisha na kuleta utulivu wa akili. Jiwe hili linaondoa matatizo mbalimbali yaliyo kinyume na kuyageuza na kuyafanya kuwa mambo yanayopendwa zaidi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, haya ni mawe ambayo unaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yako. Mtu mwenye nyota ya mapacha anaweza kutumia jiwe la celestite kama kito kwenye pete yake. Jiwe hili ni jiwe la mapenzi ya malaika.
Mara nyingi linaleta amani ndani ya mwili, linakuongezea matumaini na kukupa mtazamo mzuri juu ya mambo mbalimbali. Jiwe hili lina uwezo wa kukupa uwezo wa juu katika uzungumzaji na mawasiliano. Jiwe hili linawafaa wanasiasa na watu mbalimbali ambao mara nyingi huwa wazungumzaji mbele za watu wengi. Jiwe hili linasaidia kuongeza uwezo wa kuona vizuri, uwezo wa kusikia na linatibu maradhi na matatizo yote ya akili. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya mapacha anafaa kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Howlite. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la utulivu. Mara nyingi huleta utulivu wa moyo kwa mtu mwenye wasiwasi na msongo wa mawazo. Jiwe hili huweka sawa mawazo na kuleta hisia nzuri. Jiwe hili linamwezesha mtumiaji awe mwaminifu, mkweli na mwenye uwezo wa kuongea vizuri na kwa uwazi. Jiwe hili linaondoa uoga na hasira na linampa mtumiaji uwezo wa kutambua mambo, uwezo wa kuwa mvumilivu, uwezo wa kuwa na subira na uwezo wa kuwa na malengo na matarajio ya mambo mazuri. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya mapacha anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Chrysocolla. Kama tulivyosema hapo awali, jiwe hili linafahamika kama jiwe la mama wa ardhi. Ni jiwe lenye nguvu ya kutibu. Hili ni jiwe la tiba na linachangamsha akili. Linapooza hasira na kukuondolea nguvu hasi ambayo inaweza kukuletea athari kwenye maisha yako. Jiwe hili linaweza kukupa amani ya ndani ya mwili na kukuongezea nguvu. Jiwe hili linavutia mafanikio na linaleta bahati nzuri. Vile vile linao uwezo wa kuondoa fikra mbaya na kuweka sawa akili yako. Jiwe hili linatibu magonjwa mbalimbali. Lina uwezo wa kutibu matatizo ya sukari, pumu na ugonjwa wa leukemia. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya mapacha anaweza kulitumia kama kito kwenye nyota yake ni jiwe la emerald au jiwe la zumaridi. Jiwe hili huleta usalama katika mapenzi. Ni jiwe ambalo linaleta mvuto na kukuwezesha mvaaji kuzijua siri mbalimbali zilizojificha ndani ya moyo na mioyo ya wengine. Jiwe hili huponya na kuamsha matamanio ya juu kabisa ya nyoyo zetu. Ni jiwe lenye nguvu na uwezo wa kukuwezesha kuona na kubashiri mambo mbalimbali yajayo. Jiwe hili linasaidia kuponya ugonjwa wa macho na kigugumizi. Lakini vile vile jiwe hili linatuliza moyo wenye wasiwasi na kuleta utulivu wa akili. Tukitazama nyota ya nne, na hii ni nyota ya kaa. Haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya kaa anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ni jiwe la Moonstone. Hili ni jiwe lenye nguvu sana. Jiwe hili lina nguvu ya kukufanya wewe mvaaji kuomba na kupewa ukitakacho, au kuomba na kile ulichokiomba kikatimia. Jiwe hili ni jiwe la unabii. Ni jiwe lenye maono na hukufanya uwe katika hali nzuri ya kimawazo. Jiwe hili linaleta mambo yote uyatakayo, kukuletea mwanzo mpya na kukuondoa kwenye maisha mabaya ya zamani. Ukivaa jiwe hili kwenye pete yako ni sawa na kuzaliwa upya. Linaleta upendo na msaada mkubwa kama ule anaokupatia mama. Jiwe hili linaondoa maumivu na magonjwa. Vile vile jiwe hili lina uwezo wa kutibu na kuondoa matatizo ya mirija na viungo vya mwili vilivyoharibika kutokana na magonjwa. Pia lina uwezo wa kutibu matatizo ya uzazi. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya kaa anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Peacock Ore. Hili ni jiwe la furaha, uzima, uchangamfu na linaleta matumaini na nguvu ya kutenda mambo mbalimbali. Jiwe hili linasaidia kuleta mawazo mazuri na ya kipekee kabisa, ambayo mawazo hayo yatakufanya uweze kuchukua mwelekeo mwingine mzuri na utakaokupa matumaini na mafanikio. Jiwe hili linaongeza hali ya kujiamini na kukupa nguvu ya kuaminiwa mbele za watu. Jiwe hili linamlinda mtumiaji dhidi ya mawazo ya kutokufanikiwa, na jiwe hili lina uwezo wa kutibu mfumo wa fahamu, mapafu na matatizo ya moyo. Tukitazama nyota ya tano, na hii ni nyota ya Simba, na yafuatayo ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya Simba anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya Simba anaweza kulitumia ni jiwe la petrified wood. Jiwe hili lina uwezo wa kumfanya mtumiaji aweze kujua mambo yote ya maisha yaliyopita wakati wa taamuli. Mara nyingi jiwe hili linafaa kuvaliwa na mtu mwenye nyota ya Simba ambaye mtu huyo mara kwa mara anafanya taamuli au meditation. Na kama likitumika kwa ajili hiyo, basi linamletea mtumiaji utulivu na ushwari wa moyo, usawa, uthabiti, afya njema na litakupa maisha marefu. Jiwe hili linaleta ulinzi dhidi ya magonjwa, linasaidia kuponya matatizo ya mifupa, kuongeza uimara wa uti wa mgongo na kutibu matatizo ya kusikia. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya Simba anaweza kulitumia ni jiwe la garnet. Hili ni jiwe la kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Hili sio jiwe binafsi.
Jiwe hili lina uwezo wa kutimiza malengo ya watu wengi. Jiwe hili linaamsha moto wa hisia na nguvu ya mafanikio iliyo ndani yako. Jiwe hili linakuongezea ubunifu, linatoa ufufuo au usawa wa kuzaliwa upya kwa mtumiaji. Jiwe hili linahamasisha mapenzi na hisia kali za kimapenzi. Jiwe hili linavutia bahati nzuri, linaongeza ulinzi dhidi ya uchafu na nguvu hasi, linakinga dhidi ya huzuni, mfadhaiko, lakini vile vile linatibu matatizo ya upungufu wa damu na magonjwa mbalimbali. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya Simba anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Jasper. Jiwe la Jasper linafahamika kama jiwe kuu na lina nguvu kubwa sana ya mafunzo na malezi. Jiwe hili linathaminiwa sana na washameni wa zamani na walilipa jina la jiwe takatifu na lenye nguvu ya kutoa ulinzi na uthabiti. Jiwe hili kiukweli linatoa ulinzi wakati wa safari za kinyota. Jiwe hili linavutia nguvu za jua zenye uwezo wa kuufanya mwili wako kurudia hali ya ujana na kukupa nguvu mpya. Mvaaji wa pete ya Jasper, hata kama ni mzee, unaweza kumshangaa akawa ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye ustawi na mtu mwenye uwezo wa kupambana kama kijana licha ya umri wake kuwa umeenda. Jiwe hili linasaidia kuzalisha upya seli za mwili na kukuongezea nguvu ya kinga ya ndani ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali. Jiwe hili lina control na kutibu mfumo wa harufu. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya Simba anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Onyx. Jiwe hili lina uwezo wa kumfanya mtu kujitawala yeye mwenyewe. Linaleta nguvu mpya kwa mtumiaji na uwezo wa kufahamu mambo mbalimbali. Linaongeza ulinzi wakati wa taamuli. Linafichua ndoto na mambo yaliyojificha ndani yake. Lakini vile vile lina uwezo wa kufichua kipawa cha ndani kabisa kilichojificha kwa mtu. Jiwe hili linasaidia na kutibu tatizo la ugonjwa wa macho, tatizo ambalo linafahamika kama glaucoma kitaalamu. Tatizo hili huikumba mboni ya jicho na kuifanya kutanuka zaidi na kumuondolea mtu hali nzuri ya kuona. Ukivaa pete yenye jiwe la Onyx linakusaidia kutibu na kukinga kukuondoa na tatizo hilo. Jiwe hili lina uwezo wa kutibu kifafa na uharibifu wa seli mwilini. Tukitazama nyota ya sita, na hii ni nyota ya mashuke, na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya mashuke anaweza kuyavaa kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya mashuke anaweza kulivaa ni jiwe la Caprite. Jiwe hili lina uwezo wa kumpatia mtumiaji nguvu kubwa ya uhai na kuipitisha moja kwa moja mpaka kwenye maeneo yanayohitaji kujengwa upya. Kwa mfano, kama mguu wako na matatizo, utakapovaa pete ya Caprite, taratibu itazalisha nguvu ambayo inaweza kurejesha uhai kwenye mguu wako. Jiwe hili linafaa kuvaliwa na wanamichezo ambao wanasumbuliwa na matatizo ya enka na maumivu mbalimbali kwenye miguu yao au kwenye viungo vyao, kiasi cha kuwa hatarini kuachana na michezo wanayoitumikia. Wanaweza kutumia pete ya Caprite kwa wale wenye nyota ya mashuke. Jiwe hili ni uhai kamili, lakini vile vile linatengeneza mfumo mzima wa uhai mpya. Jiwe hili linaongeza ufahamu na hali ya kujielewa. Pia linasaidia kuponya magonjwa yasiyotibika na yasiyokuwa na dawa. Jiwe la pili ambayo mtu mwenye nyota ya mashuke anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Sugilite. Jiwe hili ni jiwe la mapenzi ya juu kabisa. Lina nguvu ya kutibu na kukufunza njia za kutibu wewe mwenyewe katika mpangilio ambao utastaajabu sana. Jiwe hili lina uwezo wa kukufanya ukumbuke mambo na uwe na uwezo wa ndani wa kiroho wa kujieleza mbele za watu. Jiwe hili linatibu maradhi ya kichwa na matatizo ya kansa. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya mashuke anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe linalofahamika kama Moss Agate. Jiwe hili humpatia mvaaji usawa wa kujiamini pamoja na kumuongezea vitu. Yaani jiwe hili kwa Waswahili hulipachika jina la makusanya. Utakapokuwa umevaa jiwe la Moss Agate na wewe ni mtu mwenye nyota ya mashuke, jiwe hili litakukusanyia nguvu ya kumiliki vitu mbalimbali vya thamani. Jiwe hili linaleta mpangilio mzuri na uzuri wa mambo. Jiwe hili linaleta mkazo na kuongeza hadhi kwa mvaaji. Ni jiwe zuri kwa wakulima na watu wanaojishughulisha na mambo mbalimbali yahusiayo na ardhi kama uchimbaji madini, uchimbaji mafuta na kadhalika. Jiwe hili linasaidia kutibu matatizo ya allergy au mzio. Jiwe hili linaweka sawa mfumo wa ngozi. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya mashuke anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Peridot. Hili ni jiwe zuri ambalo linafahamika kama jiwe la urafiki na furaha. Jiwe hili linatia afya na nguvu katika mwili mzima. Jiwe hili linaupa mwili nguvu mpya na kuviimarisha viungo vya mwili na kuhamasisha ukuaji wa mwili wako.
Jiwe hili linaleta usawa katika mfumo wa maisha, linamlinda mvaaji dhidi ya mambo yote ambayo sio mazuri. Jiwe hili linasaidia katika kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo vidonda vya tumbo, tezi dundumio na koromeo. Tukitazama nyota ya saba, na hii ni nyota ya mzani, na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya mzani anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya mzani anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la lepidolite. Hili linaitwa jiwe la bibi. Jiwe hili linakupumzisha na linakupooza katika wakati ambao umechoka sana katika mapambano. Jiwe hili linamtuliza mvaaji katika matatizo mbalimbali na kumuondolea fikra mbaya. Jiwe hili linao uwezo wa kuifanya akili ipambanue njia sahihi za kutekeleza mambo na kufanya marekebisho. Jiwe hili linamsaidia mvaaji kupambanua mapito ya hisia zake za kuzaliwa na namna gani anavyoweza kuziendea. Jiwe hili linaponya matatizo ya misuli iliyovimba na kuondoa uchovu. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya mizani anaweza kulitumia ni jiwe la rose quartz. Jiwe hili ni jiwe la uchangamfu, jiwe la mapenzi na jiwe la mvuto. Jiwe hili linatibu na kuondoa matatizo ya hisia. Jiwe hili linaupa moyo wako uchangamfu na uwezo wa kupenda vitu vizuri. Linakulinda, linakuondolea hasira na kukuondolea nguvu mbaya inayoweza kukuathiri. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya mizani anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la opal. Hili ni jiwe linalomwezesha mtu kupata maono mbalimbali. Linaongeza nguvu za kujua mambo kabla hayajatokea. Lina uwezo wa kumuonyesha mtumiaji mambo mengi yaliyojificha katika nafsi za watu. Linavuta nguvu za utambuzi na uwezo wa kubashiri. Jiwe hili la opal ni kama mwamvuli. Lina uwezo wa kumfunika mvaaji na kumpa usiri katika mambo mbalimbali. Jiwe hili linaongeza haiba kubwa. Jiwe hili lina uwezo wa kumsaidia mvaaji kutoweka na kutokuonekana anapoamua kufanya hivyo. Jiwe hili linatibu maambukizi mbalimbali, linaponya na kuwezesha macho kuona vizuri na linasaidia katika kazi mbalimbali za mwili. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya mizani anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Painite. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la kupaa. Linamsaidia mvaaji katika safari za kiroho na nyota yake. Linalinda na kukuza nguvu ya maisha. Linasaidia kuwasiliana na viumbe wengine ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Jiwe hili linakupa uwezo wa kujua mambo kwa undani na uwezo wa kutabiri. Jiwe hili linasaidia kutibu ugonjwa wa upungufu wa damu, matatizo ya figo na matatizo ya gout au jongo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la rubi. Jiwe hili linafahamika kama malkia wa mawe yote. Jiwe hili ni jiwe la mapenzi na lina uwezo wa kumzungushia mvaaji hali ya uzuri na kumpamba kwa mambo mazuri na kumuongezea mvuto mkubwa na uwezo wa kubadilisha mitazamo mibaya mbele za watu. Jiwe hili linamlinda mtumiaji dhidi ya mambo yote mabaya. Jiwe hili lina uwezo wa kukuondolea hatari za kuumia na kukuondolea maradhi mbalimbali. Jiwe hili linaongeza uimara, uthabiti, uaminifu, utiifu na uwajibikaji. Inaaminiwa kuwa kama utapata kitu cha jiwe la rubi la duara, basi ni lazima utapata utajiri kwenye maisha yako. Jiwe la rubi linatoa mtikisiko wa joto, joto ambalo linaponya, na kwa mujibu wa habari za kale, inaaminiwa jiwe hili lina uwezo wa kutoa moto mwekundu, moto ambao una uwezo hata wa kuchemsha maji. Jiwe hili lina uwezo wa kubadili na kugeuza hisia mbaya za mapenzi kuwa hisia nzuri. Hata yule asiyekupenda, utakapovaa pete hii na kutokeza mbele yake, hisia zake mbaya za kukupenda zitabadilika na kuwa hisia nzuri. Jiwe hili linasaidia kuponya moyo na kuondoa uchafu wote katika damu na kupunguza sumu mwilini. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia linafahamika kama Rhodochrosite. Jiwe hili linaitwa kwa jina la utani kama mwalimu wa mapenzi. Jiwe hili linaunganisha na kuleta uwiano sawa kwa mume na mke. Lina uwezo wa kukuvutia mpenzi wa uhakika na yule unayemtaka. Jiwe hili linakupa uwezo na nguvu ya namna ya kuelezea upendo wako na kupendwa na watu. Jiwe hili linahamasisha mapenzi ya kujipenda wewe mwenyewe na dunia kukupenda pia. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Kunzite. Hili linafahamika kama jiwe la umoja. Lina uwezo wa kukuwezesha wewe kuwa na hisia bora za mapenzi. Jiwe hili linaongeza ufahamu na uwezo mzuri wa kujieleza mbele za watu. Lina uwezo wa kuusafisha mwili wako na kukuacha ukiwa msafi kabisa mbele za watu. Jiwe hili linakuwezesha kuzungumza na nguvu ya uhuru wa kujieleza mbele za watu. Jiwe hili linatibu matatizo ya moyo. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la selenite. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la mchawi. Jiwe hili lina uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibu. Linasaidia kutibu matatizo ya uti wa mgongo, kuondoa maradhi ya kizunguzungu, vile vile linatibu magonjwa yasiyotibika. Jiwe la tano ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Moldavite. Jiwe hili linafahamika kama mponyaji kutoka ulimwengu mwingine. Jiwe hili lina uwezo wa kumwezesha mtumiaji kuwasiliana na falme za juu ambazo mtu wa kawaida hawezi kuwasiliana nazo. Jiwe hili linatoa nuru na mwanga katika mawasiliano na upande mwingine wa maumbile. Jiwe hili linamtayarisha mtumiaji kwa ajili ya kujibadilisha kutoka kwenye ulimwengu huu wa awali kwenda kwenye ulimwengu wa maumbile na kuyatafuta mafanikio yake. Jiwe hili lina uwezo wa kupitisha nuru maalumu ambayo inataka kufanana na miale ya laser, ambayo ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana. Jiwe la sita ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la opal. Hili ni jiwe linalomwezesha mtu kupata maono mbalimbali. Linaongeza nguvu za kujua na kutambua mambo mbalimbali kabla hayajatokea. Lina uwezo wa kumuonyesha mtumiaji mambo mbalimbali yaliyojificha katika nafsi za watu. Jiwe hili linaongeza nguvu za utambuzi na uwezo wa kubashiri mambo. Hili jiwe la opal ni mithili ya mwamvuli. Lina uwezo wa kumfunika mvaaji kwa usiri na kuficha mambo yake. Jiwe hili linaongeza haiba kubwa na yenye mvuto. Hili ni jiwe lenye uwezo wa kumsaidia mvaaji kutoweka na kutoonekana anapoamua kufanya hivyo. Jiwe hili linatibu maambukizi mbalimbali. Linaponya matatizo ya macho na kuongeza uwezo wa kuona. Vile vile linasaidia katika mfumo wa umeng'enyaji chakula. Jiwe la saba ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Unakite. Jiwe hili ni tiba binafsi. Linasawazisha hisia na linaongeza matumaini ya upendo mkuu. Jiwe hili linakutayarisha mvaaji na kukusaidia katika namna ya kuzaliwa upya kwenye ulimwengu halisi. Na jiwe hili lina uwezo wa kukuchangamsha na kukuongezea nguvu ya tiba hususan katika njia ya uzazi, na lina uwezo wa kufichua sababu za maradhi mbalimbali. Jiwe la nane ambalo mtu mwenye nyota ya nge anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la topaz. Hili linafahamika kama jiwe la jua. Linamsaidia mvaaji kuwaza na kutimiza ndoto zake. Jiwe hili linatoa joto na mwanga wenye nguvu za kisumaku zenye uwezo wa kuponya na kuondoa wasiwasi. Lina uwezo wa kuondoa mashaka, maumivu na maradhi mbalimbali. Jiwe hili lina uwezo wa kuvuta mapenzi na mafanikio pia. Jiwe hili lina nguvu ya kuwasiliana na kukuongezea umiliki katika ulimwengu mwingine. Jiwe hili linasaidia kuvunja na kuondoa nguvu zilizoganda mwilini mwako na kukuondolea uchafu au sumu mwilini mwako. Tukitazama nyota ya tisa, na hii ni nyota ya mshale. Na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la turquoise ambalo linafahamika kama jiwe la feruzi. Jiwe hili linaunganisha nguvu za falme katika ngazi ya juu kabisa. Jiwe hili linatenganisha njia ya elimu na ufahamu kwa aliyelivaa. Jiwe hili linaongeza utukufu kutokana na utukufu wake. Jiwe hili vile vile linamlinda na kumbariki aliyevaa na humsaidia kutuliza akili yake na mwili wake. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la lapis lazuli. Jiwe hili ni jiwe lenye kurahisisha kipaji na kukuongezea nguvu ya uwezo wa kutambua mambo. Jiwe hili lilitumiwa na Wamisri wa zamani kama kinga na uwezo wa kuongeza utukufu. Jiwe hili lina uwezo wa kuutakasa mwili na akili. Vile vile lina uwezo wa kuondolea uchafu wowote uliosababishwa na mashetani na mizimu wabaya. Jiwe hili linakufanya uwe mwenye uhusiano mzuri na watu na kukuongezea mvuto kwenye jamii, lakini lina uwezo wa kuongeza nguvu na kinga ya mwili wako. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la azurite. Jiwe hili linafahamika kama taa katika giza. Jiwe hili linaangaza katika giza la akili. Jiwe hili lina uwezo wa kusafisha na kukufanya kuwa mpya kifikra. Lina uwezo wa kuamsha ufahamu wako na kukuongezea mbinu za kiakili na mafanikio duniani. Jiwe hili lina uwezo wa kuanzisha nguvu mpya ya kuona. Linasaidia kuponya matatizo ya koo, bandama na uti wa mgongo. Jiwe la nne ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la ambar. Jiwe hili linafahamika kama dhihirisho. Jiwe hili ni jiwe la bahati nzuri.
Linaleta nguvu ya utakaso. Jiwe hili linaongeza nguvu za jua na uwezo wa kufyonza nguvu mbaya kwenye mfumo wa maisha yako. Jiwe hili lina uwezo wa kutengeneza uimara na nguvu thabiti kwa mtumiaji. Jiwe hili lina uwezo wa kutoa maradhi mwilini na kuuweka mwili katika hali nzuri. Jiwe hili linaondoa maudhi mbalimbali kwenye maisha yako. Jiwe la tano ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Cookate. Jiwe hili linafahamika kama mganga wa waganga. Hili ni jiwe halisi la tiba. Lina uwezo wa kutuliza, kupooza na kusafisha dhamira na nguvu mbaya na mawazo machafu kwenye maisha yako. Jiwe hili linahamasisha ushirikiano na kukufanya uwe na moyo mwepesi. Jiwe hili linaongeza mvuto wa binadamu na hata viumbe visivyoonekana kwenye maisha yako. Jiwe la sita ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kwenye kito chake ni jiwe la opal. Kama tulivyolizungumza katika nyota zilizopita, hili ni jiwe linalomwezesha mtu kupata maono mbalimbali. Jiwe hili linaongeza nguvu za kujua na kutambua mambo kabla hayajatokea. Lina uwezo wa kumuonyesha mvaaji mambo mengi yaliyojificha katika nafsi za watu. Linaongeza nguvu za utambuzi na uwezo wa kubashiri. Jiwe la opal ni jiwe halisi la utabiri na unabii. Jiwe la saba ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la selenite. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la mchawi. Jiwe hili lina uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibia. Linasaidia kusafisha uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kizunguzungu. Vile vile jiwe hili linasaidia kuondoa matatizo ya uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kizunguzungu. Vile vile jiwe hili linatibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana. Jiwe la nane ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Unakite. Jiwe hili linafahamika kama tiba binafsi. Jiwe hili linasawazisha hisia na linaongeza matumaini kwenye upendo mkuu. Jiwe hili linamtayarisha na kumsaidia aliyevaa katika namna halisi ya kuzaliwa na kuongeza nguvu katika ulimwengu wa pili. Jiwe hili litakuchangamsha na kukuletea tiba katika njia ya uzazi na lina uwezo wa kufichua sababu za maradhi mbalimbali. Jiwe la tisa ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye nyota yake ni jiwe la topaz. Jiwe la topaz linafahamika kama jiwe la jua. Jiwe hili linamsaidia mtumiaji kuwaza na kutimiza ndoto zake. Jiwe hili linatoa joto na mwangaza wenye nguvu ya kisumaku zenye uwezo wa kuponya, kuondoa wasiwasi, mashaka, maumivu na kuondosha maradhi mbalimbali yaliyoshindikana. Jiwe hili lina uwezo wa kuvuta nguvu ya mapenzi na mafanikio, pia uwezo wa kuwasiliana na falme nyingine ambazo hazionekani kwa macho ya kawaida. Jiwe hili lina uwezo wa kuvunja nguvu mbaya zilizoganda mwilini na uwezo wa kuondoa uchafu na sumu katika mwili wako. Jiwe la tisa ambalo mtu mwenye nyota ya mshale anaweza kulitumia kama kito kwenye nyota yake ni jiwe la Hekima Diamond. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la ndoto. Ni aina fulani ya almasi ambayo ina uwezo wa kufichua ukweli wa ndoto zinazokupata wewe mvaaji. Jiwe hili linakupa uwezo wa kujua mambo kabla hajatokea. Lina uwezo wa kupeleka ujumbe wa upendo na uponyaji kwa mtu aliye mbali na akahisi kama umezungumza naye. Jiwe hili linakulinda dhidi ya mnururisho na linaondoa sumu mbaya mwilini. Tukitazama nyota ya 10, na hii ni nyota ya mbuzi. Na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya mbuzi anaweza kuyatumia kama kito kwenye nyota yake. Jiwe la kwanza ambalo mtu mwenye nyota ya mbuzi anaweza kulitumia kama kito kwenye nyota yake ni jiwe la Tiger Eye. Jiwe hili lina uwezo wa kubadilisha na kuleta hali nzuri sehemu ambayo kuna machafuko. Jiwe hili linaleta amani na maelewano. Jiwe hili ni tiba bora la matatizo ya hisia. Jiwe hili huleta hali ya kuwa makini na kukuongezea uthabiti wewe mvaaji. Jiwe hili linaboresha hisia za nafsi na uwezo wa kutambua mambo. Jiwe hili linaongeza urembo, uzuri, wingi wa mali na hekima. Jiwe hili linasaidia kuponya vidonda, michubuko, matatizo ya macho na magonjwa mbalimbali yanayohusu mfumo wa koo. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya mbuzi anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Malachite. Jiwe hili linafahamika kama mponyaji mwenye nguvu. Jiwe hili lina uwezo wa kuondoa maradhi moja kwa moja. Jiwe hili linasababisha na kuonyesha njia za wazi za kufanya mambo kuwa mazuri. Linasaidia katika kufanya mambo ambayo moyo wako unayataka na yakatimia. Jiwe hili la Malachite lina uwezo wa kukupa nguvu mwilini na uwezo wa kujua mambo bila kuambiwa na kujua chanzo cha tatizo. Jiwe hili linaupa nguvu mwili na kuulinda dhidi ya mnururisho.
Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya mbuzi anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la garnet. Jiwe hili ni jiwe la kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Jiwe hili ni jiwe la kutimiza malengo ya watu wengi. Linaamsha hisia na moto wa ndani wenye ubunifu. Linatoa ufufuo na usawa kwa mtumiaji na linahamasisha mapenzi na hisia kali za kimahusiano. Jiwe hili linavuta bahati nzuri, linaongeza ulinzi dhidi ya uchafu na nguvu mbaya. Jiwe hili linaondoa sumu mwilini, linakinga dhidi ya huzuni, mfadhaiko, upungufu wa damu na matatizo mbalimbali ya mwili. Tukitazama nyota ya 11, na hii ni nyota ya ndoo. Na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya ndoo anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete yake. Jiwe la kwanza ni jiwe la Cookate. Jiwe hili linafahamika kama mganga wa waganga. Jiwe hili ni jiwe halisi la tiba. Lina uwezo wa kutuliza, kupooza, kusafisha na kuondoa dhamira na nguvu mbaya na mawazo machafu kwenye maisha yako. Jiwe hili linahamasisha ushirikiano na kukufanya uwe mwenye moyo mwepesi. Jiwe hili linaongeza mvuto na nguvu ya kukufanya uwe na uwezo wa kuwasiliana hata na viumbe wasioonekana kwa macho ya kawaida. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya ndoo anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Staurolite. Jiwe hili ni jiwe la bahati nzuri, ni jiwe lenye moyo wa ushujaa na kuongeza ulinzi. Jiwe hili linamfanya mvaaji kuwa salama, linamsaidia katika kumfanya awe mtu mwenye kujielewa na kufahamu yale mambo yaliyojificha ndani yake. Jiwe hili lina lengo kubwa la kukufanya uwe mwenye uwezo wa kutimiza malengo yako. Jiwe hili linamuunganisha mtumiaji na ulimwengu halisi wa nyota yake. Jiwe la tatu ambalo mtu mwenye nyota ya ndoo anaweza kulitumia kama kito kwenye pete yake ni jiwe la Bojistone. Jiwe hili linasafisha nyota ya mvaaji na kuipa nguvu. Jiwe hili linatoa nguvu ambayo inapita viunzi na kuvuka changamoto zote, huku ikikuletea usawa na kutibu mwili wako na akili yako. Jiwe hili linafungua milango ya kuwasiliana na viumbe wengine pamoja na kuzaliwa upya kimaumbile. Jiwe hili ni utambuzi wa mambo yaliyowahi kutokea kabla na ambayo yatatokea baadaye. Tukiitazama nyota ya 12, na hii ni nyota ya samaki. Na haya ni mawe ambayo mtu mwenye nyota ya samaki anaweza kuyatumia kama kito kwenye nyota yake. Mtu mwenye nyota ya samaki anaweza kutumia jiwe la Blue Lace Agate kama kito kwenye nyota yake. Jiwe hili linaongeza kasi na nguvu ya kiroho na kukuongezea imani ya dini. Jiwe hili linakupa msukumo wa mambo, linasafisha mparaganyo katika akili na roho, pia linaondoa mfadhaiko. Jiwe hili linatibu ugonjwa wa baridi yabisi na matatizo ya kuumwa kwa kichwa. Jiwe la pili ambalo mtu mwenye nyota ya samaki anaweza kulitumia kama kito kwenye nyota yake ni jiwe la Fluorite. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la utambuzi. Linasafisha ukungu wa mawazo na kuondoa matatizo ya kifikra. Jiwe hili linatengeneza amani na utulivu katika hali ya mfadhaiko. Jiwe hili linaleta umakini, afya njema, usafi na kuongeza ubora wa mwili wako. Jiwe hili linasaidia kutibu maradhi mbalimbali ya kuambukiza na maradhi ya uvimbe mwilini. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho na ukomo wa somo letu la leo. Kama wewe ni mara ya kwanza unapata bahati ya kuona masomo yetu haya, tunakualika uweze kusubscribe chaneli yetu na usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mdau ambaye pindi tunapoweka somo letu utapewa taarifa ya haraka na kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata masomo yetu. Asante kwa kunipa muda wako na kutega sikio lako kunisikiliza. Nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa vipindi vyetu vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.